Esau ni mtu aliyefanya makosa mengi sana. Aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa chakula, lakini aliweza kuchelewa kutengeneza chakula kizuri ili ampe baba yake ambariki. Akaenda polini na akakaa kule, mdogo wake akaiba uzaliwa wa kwanza. Makosa namba 2. Ilikuwa ni mwindaji gani ambaye hana nyama ambayo ya akiba nyumbani? Kwani alikuwa heki akiba mtu huyo? Ndio wewe Bwana Mungu akikutokea leo akakwambia nitolee kitu fulani, you can give. Hauna hata akiba. Huyu jamaa ni muindaji maisha yake yote, lakini heti anaga akiba. Baba yake anamwambia nitafutie nyama nzuri ya mawindo yako nile nikubariki. Anakwenda anakaa siku moja na nusu. Yakobo yuko na mama yake wanapanga namna ya kuiba baraka. Baraka ile inaibiwa ni makosa ya pili. Makosa ya kwanza aliuza uzaliwa wa kwanza kwa chakula. Makosa ya pili alikuwa hana akiba ya kile anachokifanya, akapoteza mbaraka, lakini akakataa kukaa kwenye makosa. Ona kitu cha tatu, babake anamuuliza nikufanyie nini? Esau. Esau anasemaje? Tuendelee mstari unaofuata.
Isaka akajibu
Esau akajibu akamwambia,
akamwambia Esau. Esau akamwambia babaye,
Esau akamwambia baba yake,
una mbaraka mmoja tu babangu,
anasema una mbaraka mmoja tu baba yangu, unibariki mimi,
unibariki mimi, mimi nami e babangu.
mimi nami baba yangu.
Esau akapaza sauti yake akalia.
Esau akapaza sauti yake akalia.
Isaka baba yake akajibu
Isaka baba yake akajibu
akamwambia, angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako.
akamwambia, baba yake akaanza kumbariki kwa mbaraka mmoja uliobakia. Nisikilize, Yakobo alivyorudi kutoka kwa mjomba wake Laban akiwa na kila kitu, alikutana na Esau, si ndio? Akiwa na mifugo mingi sana, akiwa na uhakika kuwa kwa ujinga wa kaka yake aliofanya atakuwa maskini sana. Lakini anakutana na Esau. Esau anamuuliza mifugo yote hiyo ya nini? Anasema nimekuletea wewe bwana wangu, akiamini ni maskini hana kitu. Akamwambia hapana, ilibakia mbaraka mmoja kwa baba, nikauomba mbaraka mmoja kwa baba. Biblia inasema akalia akasema, baba yangu, hakuna hata mbaraka mmoja uliobaki unibariki mimi. Akasema angalia penye manono ya nchi, penye manono ya nchi, penye manono ya nchi, itakuwa ni mali yako, itakuwa ni sehemu ya kwako. Mbaraka mmoja ukamfanya Esau asiwe maskini. Yakobo anashangaa, nini huyu mtu anaongea? Nilijua mtu huyu atakuwa ni maskini, nilijua mtu huyu atakuwa hana kitu. Hebu twende 33:8 uone anachomwambia Yakobo ndugu yake. Bwana, siku ya leo nijalie mbaraka mmoja tu.
Amen. Biblia inasema, akasema,
Biblia inasema akasema,
kundi hili lote nililolikuta
ili kundi lote lililonikuta, maana yake nini?
maana yake nini?
Umekuja na kila kitu, maana yake nini?
Akasema, kunipatia kibali machoni pa bwana wangu.
Akasema ukinipatia kibali machoni pa bwana wako.
Esau akasema, ninayo tele ndugu yangu,
Esau akasema ninayo tele ndugu yangu.
ulio nayo na yawe yako.
Anasema ulionayo na yawe yako, mimi ninayo tele. Ule mbaraka mmoja ukamfanya akawa nayo tele. Akamwambia ulivyovileta mimi sivihitaji, viwe vya kwako. Kwa sababu gani? Au kuchukua vyote kwa baba yangu? Uliacha mbaraka mmoja ambao niliudai. Na baba akatamka akasema, kwenye manono ya nchi iwe ni pahali pangu, iwe ni sehemu yangu. Na then baraka ya Mungu ikaprovoke kwenye maisha ya kwangu, na ninavyo tele.
Ilikuwa wanafamilia wa Jesus Embassy, tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.